How I pray you master this revelation and learn how to pray for your waist.
Laiti gani naomba, lazima uelewe ufunuo na ujifunze jinsi ya kuombea viuno vyako.
Waist has a lot of power.
Viuno iko na nguvu nyingi.
Waists are infectious.
Viuno ni vya kuambukizana.
Pastor Felix kwa sababu ya makosa yake alilaaniwa na mzazi ya kwamba asiweze kuzalisha mwanamke yeyote. Get me well.
Nipate vizuri.
Pastor Ann grew up as a God-fearing girl.
Mchungaji Ann alikuwa kama binti anayemcha Mungu, lakini sababu ameoleka na Felix
But because she is married to Felix, she finds herself a collateral.
anajipata kama haramu.
There are things you are struggling with.
Kuna mambo ambayo unang'ang'ana nayo, kumbe shida si wewe, shida ni mumeo, na kinyume yaweza kuwa kweli.
Kumbe the problem is not you. The problem is your man. And the opposite could be true.
Sasa Mungu, simama kwa miguu yako.
Stand up on your shoes. I want to lead you in a moment of prayer on how you should pray for your waist.
Nataka kuongoza kwa wakati wa maombi, jinsi ya kuomba kwa njia zako, kwa kiuno chako.
You will pray with an offering.
Utaomba na sadaka yako.
It has to be a special offering.
Inapaswa kuwa sadaka sehemu ya 10 ya hiyo sadaka utaacha kwa haya madhabahu.
10% of that offering, you will leave it on this altar. 90% of that offering, you will send it to your father figure at home,
90% ya hiyo sadaka utatumia babako ama mtu ambaye ako sehemu ya baba nyumbani, sio mama yako.
not to your mother. There are those who are watching us.
Kuna wale wanatutazama.
Prepare a sacrifice.
Andaa dhabihu.
I want to pray for that sacrifice.
Nataka kuombea hiyo dhabihu.
There are four things you will do before I pray for that sacrifice.
Kuna mambo manne utafanya kabla niombee hiyo dhabihu.
The first thing, you will call it by your name.
Jambo la kwanza, utaita jina lako.
Don't call it by your situation.
Usiite na hali yako, usiite na ndoa yako, usiite na kazi yako, Jiite jina lako.
Don't call it by your marriage. Don't call it by your job. Call it by your name. The reason for calling it by your name is so that it helps you on both the things that have been revealed
Sababu ya kuita jina lako ili kwamba ikusaidie kwa mambo ambayo yamefunuliwa
and the things that are still hidden behind the walls.
na mambo ambayo bado yako sirini nyuma ya ukuta.
Follow me well. At the end of this act of faith, lives will be delivered here.
Nifuate vyema. Mwisho wa tendo hili la imani, maisha yatakombolewa hapa, maisha yatabadilika katika nyumba hii, ndoa zitaponywa, familia zitapata upatanisho, watu wanapata kupandishwa vyeo, huduma zinaponywa.
Lives will be changing in this house. Marriages shall heal. Families shall reconcile. People are getting promotions. Ministries are healing. I wish somebody said amen.
Mtu angesema amina.
And people are becoming healthy and free from stubborn situations.
Na watu wanapata afya na wanawekwa huru kutoka katika
That sacrifice, will call it by your name.
hiyo dhabihu. Utaita kwa jina lako,
We will repent on it.
tutatubu juu yake.
Step number one.
Hatua ya kwanza.
Hallelujah.
Haleluya.
If we say we have no sin, we are lying to ourselves and we are making God a liar.
Tukisema hatuna dhambi, tunajidanganya na tunamfanya Mungu awe muongo.
Repentance is the only key to unlock the doors of heaven.
Toba ni funguo ya pekee kufungua milango ya mbinguni.
If God shall incline his ears towards your supplication, it is after you have repented.
Ikiwa Mungu anazuia masikio yake kuelekea maombi yako, ni baada ya kutubu, kwa sababu mwisho wa siku ndio wazazi wako walikulaani.
Because at the end of the day, yes, your parent cast you. There is what you call household wickedness that is coming after you.
Kuna ile tunaita uovu wa kinyumbani ambayo inakufuata.
Yes, there are things that are eating you.
Ndio kuna mambo yanakukula,
Some are finding you ignorantly.
baadhi yanakupiga pasipo kujua, baadhi inakupigana wewe kwa sababu wewe ni damu, zingine zinakupiga
Some are finding you because you are part of the blood. Some are finding you because you participated with your mouths, with your hands.
kwa sababu ulihusika na kinywa chako na mikono yako.
Some of you here have been thieves.
Wengine wenu mmekuwa wezi, wengine mmekuwa ufisadi, wengine mmekuwa wakora,
Some of you have been corrupt. Some of you have been thugs. Some of you have slept with your cousins.
wengine wenu mmelala na mabinamu zenu, mnajihusisha katika uovu mwingi.
You've been involved into a lot of darkness. So you'll have to repent.
Hivyo unapaswa kutubu.
If you can repent, God is loyal.
Ikiwa unaweza tubu, Mungu ni mwaminifu, ana uhiari kukusamehe, kukuweka huru, na itakuwa sawa mwanangu, itakuwa vema ikiwa unaweza tubu, ikiwa kiasi atajitenganisha
He is willing to forgive you, to set you free. And it shall be well, my son. It shall be well. If you can repent genuinely, God shall disconnect you from the umbilical cord of your family that is feeding you with the family pollution.
kutokana na ile tumbo ya baba yako ambayo inakupea uchafu wa familia.
That you get money, yes, but whatever you do with the money, you almost find yourself looking exactly as what your people look like.
Unapata pesa ndio, lakini chochote unafanya na kazi unajipala kila wakati, ukikaa kama watu ambao vile wanakaa wa kwenu, kwa sababu
Because you have to be a failure as they are.
wewe ni Kuanguka kama wao.
So you are disconnected from that system that is feeding you with pollution, feeding you with poverty, intimidation, disgraces, limitations in life, less than enough.
Hivyo umetenganishwa kutokana na hiyo mchakato ambaye inakulisha na hiyo uchafu, inakuwa na umaskini, inakuweka na ila aibu, kote katika maisha, kutotosheleka.
If we repent,
Unatubu,
He is kind enough.
ni mwaminifu.
Hallelujah. Second Chronicles 7:14.
Mambo ya Nyakati ya Pili 14.
For if my people, meaning it is still happening even to his people.
Ikiwa watu wangu, kumaanisha bado inafanyika hata kwa watu wake ambao ni wake,
You are his, yet it is still happening.
bado inatendeka.
You are his, yet you are still hosting poverty.
Wewe ni wake, bado unabeba umaskini.
You are his, yet you are still suffering from less than enough.
Wewe ni wake, ili hali unateseka na ile kutotosheleka.
You are his, yet you are still limited.
Wewe ni wake, ili hali umezuiliwa.
But if my people who are called by my name shall repent and come and call upon my name, I will hear their prayer from heaven.
Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watatubu na waje kulitia jina langu, nitasikia ombi lao toka mbinguni,
I shall come to forgive their sins and I shall heal their land.
nitasamehe dhambi zao, nitaponya nchi yao.
It is a promise that God has given you.
Ni ahadi ambayo Mungu amekupea.
What if we repent?
Je, tungetubu ingekuwa namna gani?
Step number 2 that you are going to do that sacrifice, you are going to break, because now you have authority.
Hatua ya pili ambayo utafanya kwa hiyo dhabihu, unaenda kuvunja, kwa sababu uko na mamlaka.
Approach the throne of mercy with confidence.
Karibia kiti cha enzi na ujasiri.
You are in the house of your father.
Uko katika nyumba ya baba yako.
Do not criticize yourself.
Sasa usijihukumu.
What you did was dirty.
Kila ulifanya ni chafu, ndio.
Your father married a second woman, and because she looked almost like your age, you took her also, sharing the same bed with your father.
Baba yake alioa mke wa pili, na kwa sababu alikuwa kama rika yako, ukamfanya pia,
The things you did are so dirty.
ukishiriki kitanda sawa na baba yako. Mambo ambayo ulifanya ni chafu mno, lakini tafadhali usihukumike.
But please, do not be intimidated. Receive the grace to approach the throne of God with confidence.
Pokea neema kufikia kiti cha Mungu na ujasiri.
You shall receive mercy.
Utapokea rehema.
You take authority against every tongue that is against the will of God towards your life.
Unachukua mamlaka kinyume na kila ulimi ambaye iko kinyume na mapenzi ya Mungu kuelekea maisha yako, iwe toka kwa mzazi, iwe toka kwa mtu wa jamii, iwe toka mchungaji ambaye ulitumikia na akakufanya kutoka heshima.
Be it from a parent, be it from a relative, be it from a pastor whom you served and he paid you with dishonor. Some of you are ex-pastors.
Baadhi yenu nyinyi wachungaji wa hapo awali, wengine ni wa huduma, lakini huwezi endelea kwa sababu
Some of you are ministers. But you can't progress because somebody you disagreed with spoke on the sacrifices you laid on his altar, just because there was no peace between the two of you.
kuna mtu ulikosa kubaliana naye, alinena kwa dhabihu ambayo uliweka kwa madhabahu yake, kwa sababu hakukuwa na amani katikati yenu, na wakati umewadia, unainua kila kinyume na ulimi katika kudhihaki, nena kinyume na maisha yako, kinyume na ndoa yako, kinyume na mume wako, kinyume na mkeo, kinyume na watoto wako, utukufu wa mikono yako.
The time has come. You rise against any tongue in condemnation that speaketh against your life, against your marriage, against your husband, against your wife, against your children, the glory of your hands, and say in the name of Jesus, in the authority in the word of God, I rise against every curse I attracted upon myself, either knowingly or unknowingly.
Sema katika jina la Yesu, mamlaka katika neno la Mungu, nainuka kinyume kila laana ambayo imewekwa juu yangu na upendo na kutokujua, yote maagano maovu ambayo ilikuwa kwangu kwa kujua ama pasipo kujua, ivunjike sasa na ipuzilie mbali kila aina ya utoaji, kila aina ya dhabihu ambayo imeitwa kwa jina langu ikinihusika kwa madhabahu ya yule mwovu, kwa yule maovu ya yule mwovu, leo katika jina la Yesu, kufa, kafe, kufa, katika maisha yangu, katika jina langu, katika jina la Yesu,
Any man of evil covenants that came towards me, either knowingly or unknowingly, be broken. I denounce you. Any man of giving, any man of sacrifices that are called by my name, representing me on the altars of the evil one, on the shrines of the evil one, tonight in the name of Jesus, die, die, die. Lose your life. Forget my name. In the name of Jesus, you'll not speak about me.
usinene kinyume yangu.
And you have to know step number 3.
Lazima ujue hatua ya tatu, huwezi vunja agano na unende pasipo agano.
You cannot break a covenant and you go without a covenant. Make a covenant for yourself.
Fanya agano kwa ajili yako,
Make a covenant for yourself.
fanya agano jipya kwa ajili yako, fanya agano jipya katika jina la Yesu, ili mradi tu bado mimi ni mwabudu wa Mungu, lazima kuwe na masharti kutoka pande yako.
Make a covenant in the name of Jesus. As long as I'm still a worshiper of God, there has to be a condition from your side. As long as I remain born again, a God-fearing child of God, I make a covenant by this sacrifice that what ate my people shall never eat me.
Ili mradi tu bado nimeokoka, bado mimi ndio Mungu, nafanya agano kwa dhabihu hii ambayo katika watu wangu haitanikula.
And omwana weshi sinyo, but I'm A tree of life.
lakini inageuzwa katika mti wa uzima.
I make a covenant of long life, of excellence, progress, prosperity.
Fanya agano la maisha marefu ya ufanisi, ya kuendelea, ufanisi.
This covenant shall attract the will of God.
Ya agano hili litavutia mapenzi ya Mungu.
I declare tonight in the blood of Jesus, which is the blood of the covenant, and with my priest, Apostle Wycliffe Jackson, on the matters covenant establishment, and on this altar, in the presence of many witnesses of the gospel of grace, let it be known by the heavens and the earth that it is well with my life.
Natangaza leo hii na damu ya Yesu ambaye ni damu ya agano, na kuhani wangu Mtume Wycliffe Jackson, kati yangu na Mungu kwa masuala ya kuleta agano la Mungu na kwa madhabahu haya, katika uwepo wa shirika wengi, Injili ya Mungu wacha kajulikane kwa mbingu na duniani ya kwamba iko vema na maisha yangu.
No weapon formed against me shall prosper.
Hakuna silaha iliyoinuka kinyume changu itakayofaulu.
Make a covenant for yourself, for your children, for your children's children.
Fanya agano kwa ajili yako, kwa watoto wako, kwa watoto wa watoto wako.
And the last step, lay your hand.
Na hatua ya mwisho, weka mikono yako.
If you are a man, you lay your hand upon your forehead.
Ikiwa ni mwanaume, weka mkono wako katika uso wako.
If you are a woman, you lay your hand upon your belly and you declare the blessings of God upon your life in the name of Jesus.
Ikiwa ni mwanamke, unaweka mkono wako katika tumbo lako na unatangaza baraka za Mungu juu ya maisha yako katika jina la Yesu, na unataja jina lako.
And you mention your name. For example, I'm the one blessing myself.
Kwa mfano, mimi najibariki mwenyewe, lakini sababu nimeendelea katika nyanja ya kiroho, sisemi nimebarikiwa, nafanyika kuhani na nasema Wycliffe Jackson, nakubariki katika jina la Yesu kwa baraka za Mungu ambaye zafanyia tajirisha, ni ambaye na huzuni.
But because I've advanced in the spirit, I don't say I am blessed. I become a priest. And I say, Wycliffe Jackson, I bless you in the name of Jesus with the blessings of the Lord that maketh rich, and they are not accompanied by any sorrows. No one shall compete with you and win, because you are the head and not the tail.
Kuna yule atang'ang'ana na wewe kwa sababu wewe ni kichwa na sio mkia.
Tonight, Wycliffe Jackson, I bless you with a unique blessing that will make you forget the evil days you suffered off.
Leo hii Wycliffe Jackson nakubariki na baraka za ajabu ambaye zitakusababisha usahau siku za uovu ambao uliteseka.
Wycliffe Jackson, I lay my hand over you.
Wycliffe Jackson, na kuwekelea mikono yangu leo, natangaza mke wako na watoto wako hawataona kile ulichokiona.
Tonight I declare your wife and children shall not see what you saw. The Philistines you have seen, you will never see them again.
Mzee, macho uliona hautaziona tena.
You bless yourself in the four processes.
Unajibariki katika ile hatua nyingine.
Let us begin with the repentance.
Wacha tuanze na toba.
Then after we are through, you will take 10% of that offering.
Baada ya kumaliza, utachukua 10% ya hiyo sababu, utaleta kwa madhabahu, na ile imesalia 90%
You'll bring it to the altar. Then the remaining 90%, after this service, I will bless it.
nitaibariki.
After this service, you'll send it to your father at home.
Baada ya ibada hii utaituma kwa baba yako nyumbani.
Please don't send it to the mother.
Tafadhali usitumie mama,
Send it to the man who carries the seed.
itumie mwanaume ambaye amebeba mbegu.
If your father is dead, hallelujah, bring it to me.
Ikiwa baba yako ameaga, haleluya, ilete kwangu.
This is what I will do.
Hii ndio nitafanya.
Numbers chapter 6 verse 27.
Hesabu 6:27.
What will I do now after that?
Nitafanya nini baada ya hii?
In Numbers 6 verse 27 inasema hivi: So they shall put my name on the children of Israel and I'll bless them.
They, in this case, they are the priests of God on this altar.
Wao katika swala hili ni makuhani wa Mungu katika madhabahu haya.
I, Wycliffe Jackson, as the apostle of Christ, I shall put the name of God upon your life, and you shall be free.
Mimi Wycliffe Jackson kama mtume wa Kristo nitaweka jina la Mungu juu ya maisha yenu na utawekwa huru.
And from now on, you will know you are accountable to God.
Na kuanzia sasa kuendelea utajua wewe unajukumika kwa Mungu, hautahukumiwa.
Hautahukumiwa mahali popote kwa sababu ya kile baba alifanya, kwa sababu ya kile kukaa alikosa kufanya.
Yes.
Badala yake matendo yako yatahesabiwa haki au yasihesabiwe haki, sawa sawa na jinsi wewe mwenyewe utakavyotembea mbele za Mungu na kuombea katika jina la Yesu, ya kwamba hautaishi maisha ya kivuli na mang'ang'ano kwa sababu ya mama na baba kukosa kufanya kitu walipaswa kufanya katika jina la Yesu.
Yes. Tendo yako. Yes. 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 Kwa jina la Yesu. Yes. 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 Yes.
Mwingine you are conceived in a wrong way.
Yes.
Mwingine you are conceived in the ways of the evil, but it pleased the heart of God that today, as I mention the name of God over your life, it shall be well.
Ulipatwa mimba njia uovu, lakini ilipendeza moyo wa Mungu ya kwamba leo unapotaja jina la Mungu juu ya maisha yako itakuwa heri.
I may not call for the altar call.
Huenda siite mbele watu.
Start by repentance.
Anza kwa toba, anza kwa kutubu, anza kwa kutubu, anza kwa toba.
Start by repentance. Start by repentance. Start by repentance. Father, in the name of Jesus, I've heard your word.
Baba, katika jina la Yesu, nimesikia neno lako, mtumishi wako ameninenea na amefungua macho yangu kuhusiana na masuala ya msingi.
Your servant has spoken to me, and he has opened my eyes concerning the matters foundation. I am able to understand there is what My mama knows.
Ninaweza kuelewa Kuna kile mama anajua, kuna kile baba anajua ambayo sijui, ambayo haijafunuliwa kwangu, na
There's what my father knows that I do not know, that has not been revealed to me, and is not able to reveal it to me because he's ashamed.
hawezi funua kwangu kwa sababu ni aibu, ilikuwa imejawa na uchafu.
It was full of dirt. Oh God, your word has revealed to me.
E Mungu, neno lako limenifunulia mimi, nimeathirika leo vile nilivyopata ujauzito, nimeathirika leo na ile hali ya wake wengi ya baba zangu, nimeathirika leo na usherati ya baba zangu.
I am affected today by how I was conceived. I am affected today by the polygamy nature of my forefathers. I am affected today by the adultery of my forefathers. Tonight, in the name of Jesus, I break my knees.
Leo katika jina la Yesu navunja magoti yangu.
After my apostle has told me, my knees can be able to vindicate me.
Baada ya mtume kunifunza, magoti yangu yanaweza nithibitisha, naweza samehewa, naweza saidiwa na Mungu, naweza rejea mwanzoni, naweza weka hazia kuwa sawa.
I can be forgiven. I can be helped of God. I can come back to the beginning. I can set the record straight. I pray thee, O God.
Na kuomba kwako Mungu, na kuomba ewe Mungu, kumbuka rehema juu ya maisha yangu.
I pray thee, O God. Remember mercy upon my life. I've been adulterous.
Nimekuwa msherati, nimekuwa mzinzi, nimekuwa muuaji, nimekuwa msengenyaji, nimesikia mawazo machafu
I've been a fornicator. I have been a murderer. I've been a rumor monger. I've had evil thoughts. I've discouraged the lives of people.
juu ya maisha ya watu.
Today I pray thee, O God, remember mercy upon my life.
Leo nakuomba Mungu, kumbuka rehema juu ya maisha yangu, kumbuka rehema juu ya maisha yangu.
Remember mercy upon my life. I cry to thee, O God, locate me as you located in the house of Judah, in the house of Saul.
Nakulilia Mungu, nitafute unavyotafuta katika nyumba ya Sauli.
Is there somebody still left in the house of Saul that I may show him mercy?
Je, kuna mtu ambaye amesalia katika nyumba ya Sauli nikamwonyesha rehema?
Oh God, remember mercy upon my life, upon my ministry, upon my talents, upon my gifts, upon my financial life.
E Mungu, kumbuka rehema juu ya maisha yangu, juu ya ndoa yangu, juu ya maisha yangu, juu ya watoto yangu, juu ya maisha yangu ya fedha.
Remember mercy upon my life, upon my children.
Kumbuka rehema juu ya maisha yangu, juu ya watoto wangu, juu ya mume, juu ya jamaa yangu.
Have mercy upon my ways. Mercy, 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 mercy.
Nihurumie, nihurumie. Rehema, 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 rehema.
Have mercy on me.
Nihurumie Baba, nihurumie Mungu, nihurumie.
Have mercy on me. Have mercy on me. Nilimkosea baba, nikamkosea mama, nikawaita wajinga, wakanilaani, nikawaita wakusoma. Niliaibika mbele zao, japo kwa sababu ya umaskini wao. Sikutaka kutanguliza marafiki zangu mbele ya wazazi wangu, kwa sababu ya wanavyokaa, kwa sababu ya umaskini wao niliwaibikia Bwana, na kwa sababu ya hiyo mioyo yao ikakunjamana. Kwa vile mioyo ilikunjamana, ikaharibu utukufu wa maisha yangu, ikateka nyara anga ya utukufu wa maisha yangu. Baba, katika jina la Yesu, nalia katika madhabahu, tena katika njia ya unyenyekevu, nisamehe Bwana, nionee rehema, nirehemu.
Sisolo, Baba Sisolo, Baba Sisolo, Baba nirehemu Baba,
Katika vikao vya marafiki nimejaribiwa kuingia katika njia za waganguzi, nikauziwa mafuta, nikauziwa nyota, nikauziwa sabuni, nikauziwa chumvi, nikaharibu imani ndani mwako Bwana.
Baba,
Nirehemu Baba, katika jina la Yesu, ondoa dhambi, dhambi ya udini, dhambi ya usharati, dhambi ya uzinzi, dhambi ya utepetevu katika maisha yangu. Ondoa Bwana, komboa kizazi changu, komboa mke wangu, msamehe mke wangu, wasamehe watoto wangu. Imeteka nyara anga ya masomo yao, imeteka nyara. Wengine wamemaliza shule hawawezi kupata kazi. Baba, katika jina la Yesu, tufungue tena, tufungue tena, tufungue tena katika dhabihu hii. Nainua mbele zako na kuomba tena, tufungue. Somebody repent.
mtu tubu,
Ukajisikia kulala chini, lala. Ukajisikia kupiga magoti, piga. Lakini nalikuombea katika jina la Yesu, angalau ujaribu kumaanisha. Repent, repent, repent,
tubu, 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 tubu.
repent. Ni wewe unajua uchungu wa kiatu, ni wewe unajua wapi unaumia, unajua ni wapi umefinywa. Mwingine uko hapa hujajenga na unafikiria ni kawaida. Sio kawaida.
Sio kawaida uko na familia na huna pa kuwaweka. Sio kawaida una watoto na huna pa kuwaweka. Utukufu wa maisha yako umetekwa nyara. Sio kawaida unaingia kwa mahusiano leo, kesho yanaharibika, kesho yanavunjika vunjika. Sio kawaida unaimba wimbo wa kuvumilia ndoa. Baba, katika jina la Yesu, tafadhali nitenge na damu ya ukoo, nitenge na ulevi wa mababu, na anasa za ulimwengu huu, na anasa za ulimwengu huu, na ubatili wa maisha. Somebody repent, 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 repent. Ninaona anga ya mbingu inafunguka juu ya maisha ya watumishi wa Mungu ndani ya hii nyumba. Naona anga inafunguka na utele wa maisha unapata kutua tena juu ya maisha ya watoto wa watu ndani humu. Milango ya kazi inafunguka, interviews, watu wanapita mitihani, watu wanapata milango ya kazi inafunguka. Leo ndio mwisho wa kukaa kwa nyumba, maana baada ya toba hii unarudishia familia cha familia, rudishia Kaisari cha Kaisari. Hiyo particular system ambayo umekuwa ukilishwa kupitia kwayo kutokana na vigae vichafu vya familia ambayo imekuwa ikinajisi maisha yako ya mtu wa ndani, inapata kuharibika na kutenganishwa na wewe katika jina la Yesu. Pokea msamaha wa Bwana, pokea msamaha wa Bwana. Ninakutenga na hukumu, ninakutenga na hukumu, ninakutenga na criticism. Chochote ambacho kimehukumu maisha yako, mdomo wowote umehukumu maisha yako, ninakutenga nao katika jina la Yesu. Anza sasa kuvunja maagano, maagano ya kupitwa na wakati, kucheleweshwa katika maisha, kucheleweshwa katika ndoa, kucheleweshwa katika development, maagano ya ukosefu wa kazi, maagano ya umaskini yaliyotesa mababu zako, yaliyokuja juu ya maisha yako kwa sababu ya makosa yaliyofanywa na mtu aliyekutahiri kupitia kwa maneno aliyotamka, kupitia kwa mkunga ambaye alikuzalisha kwa mama yako, kwa maneno aliyotamka, kupitia kwa makosa yaliyokuwa katika mikono ya yule mchungaji aliyekudedicate mara ya kwanza ulipoletwa katika madhabahu. E Baba, katika jina la Yesu, maagano yoyote ya kishetani, laana zozote ninazojua na zisizojua zinazotokana na midomo potovu ya watoto wa ulimwengu huu, ya maisha ya mwanadamu, ya negative competition katika familia yetu, Baba, naivunja sasa. Mahali popote wazazi walipeleka sadaka inayowakilisha jina langu katika madhabahu ya waganguzi, katika madhabahu ya waganguzi, mahali popote sadaka ambayo ilipelekwa ikiwa imebeba jina langu katika shrines za waganga na waganguzi, Baba, natamkia hiyo sadaka mauti sasa, natamkia hiyo dhabihu mauti. Unapoteza jina langu, unapoteza memory yangu, unapoteza connection na mimi. Sikujui tena, wala haunijui tena. Achilia ndoa yangu, achilia watoto wangu, achilia financial life yangu, achilia wazee hawa, achilia wamama hawa, achilia huyu mpendwa, achilia huyu mchungaji, achilia huyu mama mchungaji, achilia huyu mwimbaji, achilia huyu mcheza vyombo. Baba, katika jina la Yesu, neno lolote, tamko lolote la uchungu kutoka kwa mzazi, iwe nilimkosea ama alifanya tu kwa sababu ya hasira za kiasili, kwa sababu sikumpea pesa na sikufanya hivi, Baba, katika jina la Yesu, ninayaharibu, ninayavunja vunja, ninayateketeza kwa maneno ya mdomo huu. Ninakana sasa, ninajitenga nayo katika Jina la Yesu. Fanya kwa kumaanisha, fanya kwa kumaanisha. Ukajisikia kulala chini ni sawa, na ikiwa unalemewa kuja kwa madhabahu, ikiwa unaona unashindwa kufanya mwenyewe, njoo kwa madhabahu. Leo ni siku ya ukombozi. We are setting the record straight. We are correcting the foundations. Maandiko yanasema, na ikiwa misingi itatikiswa, mwenye haki atafanya nini? Ikiwa misingi itatikiswa, mwenye haki atafanya nini? Watoto wa mwenye haki wanatembea kwa barabara wakiombaomba mikate, wakiomba maji ya kunywa, kwa sababu misingi imetikiswa. Watoto wa mwenye haki wanahangaika katika jangwa, wakilia wasaidike, wakose wa kuwasaidia, kwa sababu ya swala misingi imetikiswa. Ikiwa misingi itatikiswa, mwenye haki atafanya nini? Ikiwa uko hapo na unalemewa, unaweza kuja kwa madhabahu, watumishi wa Mungu wakasimama na wewe. Shika sadaka yako kwa mikono, neema hii kufanyie kazi katika sehemu ya tatu. Jifanyie agano sasa, jifanyie agano. Baba, katika jina la Yesu, katika dhabihu hii ambayo 10% nitaacha kwa madhabahu, 90% naituma kwa mzazi wangu nyumbani. Baba, kwa jina la Yesu, katika dhabihu hii nimevunja maagano ambayo nilifanya kwa kujua na kwa kutojua, ambayo wazazi walinifanyia katika njia ya ujinga, katika njia ya upumbavu, wakifikiria kwamba wananisaidia. Baba, katika jina la Yesu, katika dhabihu hii najitengenezea agano. Sadaka hii inapoenda kwa madhabahu na inapoenda katika miguu na mikono ya mzazi wangu, napokea maisha marefu na inaenda kufanyika. Heri njema inaenda kunifata, utukufu tena na nuru ya mbinguni inaenda kuangaza katika maisha yangu. In the name of Jesus, katika dhabihu hii I'm going to arise and I'm going to shine again, because I declare in the name of Jesus, it is well with my life. No more skin diseases, no more skin diseases, no more sicknesses, no more diseases, no more stubborn situations, no more mockery at work. Niko kazini lakini sina amani, ninakaa na anxiety, maana kila siku ni vitisho na kukeleleshwa, ni kama hata kesho sitaripoti. Baba, katika jina la Yesu najifanyia agano la heri na wema na fadhili za Mungu na afya njema na furaha ya mbingu ipitayo fahamu za mwanadamu juu ya maisha yangu. Katika agano hili Baba, natangaza watoto wangu watoto wa afya, utimamu wa mawazo, utimamu wa roho, utimamu wa akili, utimamu wa nafsi. Katika jina la Yesu najifanyia agano la utukufu. Ninapotoka hapa katika haya madhabahu, maisha yangu ni maisha ya Mungu, maisha yangu yamejawa heri na wema na neema na rehema. Watakaponiangalia wataniita mwanaume mbarikiwa, wataniita mwanamke mbarikiwa. It is well. I'm rejuvenated. I am glorified. I'm glorified. I'm reestablished. I am corrected. I am ordered by the Spirit of God. I am led by the angels of the Lord, and the steps of my feet, they are being ordered by the Lord himself. Jifanyie agano, ndipo agano lifanyike. Linahitaji Mungu, Mungu wako Abrahamu, Isaka na Yakobo. Linahitaji dhabihu na sadaka. Damu ya Yesu Kristo ndio dhabihu. Sadaka Bwana ameiweka kwa mikono yako. Linahitaji madhabahu. Bwana amekupa madhabahu ya Transforming Grace Ministry. Linahitaji kuhani. Bwana amekupa nabii wako huyo Apostle Wycliffe Jackson. Linahitaji mashahidi wa injili ya neema, ndio hawa Bwana amewajaza hapa. Jifanyie agano. The last step.
Hatua ya mwisho.
Jitangazie baraka.
Jitangazie baraka. Jitangazie baraka. Jitangazie baraka. Baraka, it is to speak good confession about yourself. I am not what the world thinks or says I am. I'm not what the devil thinks or what the kingdom of the enemy may have imagined or designed the people of my home to be. I'm not the picture of failure. I'm not what my adulterous forefathers wished I should be. I'm not what the unregenerated mind of any friend may have wanted me to be. I'm not what my village wickedness and environmental wickedness and the national economy of the land of Kenya may have prescribed the people of this land to be. Yes, I am regenerated by the blood of Jesus. I'm not a rapist. Somebody standing up on your shoes now.
Simama kwa miguu yako sasa.
Somebody standing up on your shoes.
Simama kwa miguu yako sasa.
Declare blessing to yourself.
Tangaza baraka juu yako.
Declare blessing to yourself.
Jitangazie baraka.
Declare blessing.
Jitangazie baraka.
My sons in praise and worship.
Wanangu katika kikundi cha sifa.
Declare blessing.
Jitangazie baraka.
My pastors, declare blessing to yourself, to your children, in the name of Jesus.
Wachungaji wangu, jitangazie baraka kwa jeji yenu, kwa watoto wenu, katika jina la Yesu.
I am ransomed from the powers of death, from the powers of hell.
Nime
I am blood washed. I am redeemed. I am justified by Jesus Christ. I am made to be the righteousness of God through Jesus Christ. I am a believer of the word of truth. I am born again. I am heaven bound. My citizenship is in heaven. Jishikilie mkono mpendwa. Jitamkie baraka. Yes. Yes. I'm seated with Christ in heaven, in the places far above principalities and powers. I am a priest and a king ordained by Christ to rule here on the face of the earth. I'm the fear and the dread of God against the kingdom of darkness. I am a dwelling place of the Holy Spirit. You knew me as a drunkard, but I am the house of God. I am the temple of God. In the name of Jesus, I am built up together and attached with the other children of God into the holy habitation of God. The word of God says, I am a royal priesthood. I am a holy nation. I am a chosen generation. I am a peculiar person in the nation of Kenya and to the nation of this world. I am special in the eyes of God. The Bible says, because I believe and have received Jesus Christ, power has been given unto me to become the child of God, and no weapon fashioned against me shall prosper. I am the head and not the tail.
sio mkia.
Bless yourself, somebody now.
Jibariki mtu sasa.
Bless yourself.
Jibariki sasa.
Umepita hizo vitina. I am a carrier of the glory of God. Sitakaa na suti moja. Sitakaa maisha ya madharau. Sitakaa maisha ya uwenyeji. Sitakaa ninavunjika vunjika moyo. The Bible says in the book of John chapter 15, I am the true vine, and my Father in heaven is the vine dresser. Every branch on me that does not bear fruit, he takes away. But that which beareth fruit, he pruneth it, that it may bear more fruit. Today, even as my apostle has spoken to me, I am already made clean by the word that has been spoken to me. Abide in me, and let me abide in me, in you, as the branch that cannot bear fruit of its own, unless it abideth by the vine. Receive the grace. Receive the grace to bear the fruit.
Pokea neema kuzaa matunda.
Receive the grace.
Pokea neema.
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 I may not call for the altar call.
Huenda nisiite mbele mwito.
Piga tu magoti hapo ulipo.
Ulipo.
I want to bless you.
Shetani kubariki.
Kuwa umeshika dhabihu yako.
Umeshika dhabihu yako.
Piga tu magoti hapo ulipo. I may not call for the altar call because of how many we have.
Maana tuko wengi, sitaita mwito.
There are people who are watching us online.
Kuna watu wanatutazama moja kwa moja.
Some are overseas.
Baadhi wako Ulayani.
Do not ignore this act of faith.
Usipuzilie mbali kitendo hichi cha imani.
Hii dhabihu inamaanisha hivi.
Hii dhabihu
Jambo la kwanza, inapokulwa na mzazi, oh, kabazakata daba, tamko lolote la uchungu wa moyo, la laana, maovu ya kifamilia yanayotokana na swala negative competition linavunjika katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Yes. Kifamilia. Yes. Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Laana zozote mzazi alitamka juu ya maisha yako ambazo zimeleta masumbuko ya maisha na mang'ang'ano, aidha kwa sababu ya mambo yaliyofanyika kati yako na yeye, leo katika jina la Yesu Kristo, hayo maneno ambayo mzazi anaweza kumbuka na mengine hayakumbuki, katika anga ya kiroho, as the high authority standing before you as a representative of our God in heaven, I break them in the name of Jesus the Christ of God.
Yes. Yes. Katika jina la Yesu. Vunja katika jina la Yesu.
Na kufanyia agano la wema na fadhili za Bwana.
Yes.
Ninakutenga na negative competitions and the results thereby from your home, from where you are married, from the seed of your waist, upon your children, in the name of Jesus.
Yes. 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 The name of Jesus.
Hivyo basi naposimama kwa madhabahu haya, Baba, katika jina la Yesu, na kwa mafuta haya ninayomwaga katika madhabahu haya, ishara ya kuvunjika kwa kila aina ya nira juu ya maisha haya, wasamehe watoto hawa, waneemeshe Bwana, wafungulie milango, neema na fadhili za Bwana zikakufate unapotoka hapa, milango ikafunguke, regesha utukufu wa maisha yako. Makabazekete ribaba. The years the cankerworms and the locusts have eaten, may they be recovered in the name of Jesus. Your children are proud of you. Your wife is proud of you. I repeat it again. Sawa na jinsi maandiko yameniamurisha katika kitabu cha Hesabu mlango wa 6 mstari wa 27, na hawa wazazi makuhani ambao nimejiinulia watawekelea mikono yao katika hawa watoto na kutamka jina langu juu yao, and I will take over.
Yes. Yes. Yes.
God of Abraham, Isaac and Jacob, I unleash you now upon this life, upon this life.
Tachukua usukani. Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo, kuachilia sasa juu ya maisha haya, juu ya maisha haya.
Take control now.
Chukua usukani sasa, anza kuwafariji, anza kuwarejesha, anza kuwatupia, kuwapanga maisha haya, tengeza maisha haya, geza hatua hii, teza hatima hii, letea utukufu wa nyumba hii katika jina la Yesu.
Start comforting, start restoring, start reviving, reorganizing this life, shape this life, recapture this destiny, recapture this destiny, restore the glory of this house in the name of Jesus. Tonight, as you live here, una agano jipya la utukufu, la ubora, la wema na fadhili za Bwana.
Leo hii unapoondoka hapa, agano jipya la utukufu, la ubora, maana fadhili za Bwana.
Ninakuachilia mwanangu, na kuachilia binti yangu, nenda ufanikiwe, nenda ukanawiri, maana kuanzia sasa imeandikwa kwa vitabu za mbingu na dunia na kwa mashahidi hawa that it is well, it is well, it is well, it is well.
Yes. Ndio. Fanikiwe, kanawiri. Kuanzia sasa vitabu za mbingu na dunia, Yes. Ni vyema, ni vyema, ni vyema, ni vyema.
Receive your miracle in the name of Jesus.
Pokea muujiza wako katika jina la Yesu.
Somebody celebrate the Lord.
Mtu sherekea Bwana, mtu sherekea Bwana, mtu sherekea Bwana, mtu sherekea Bwana.
Somebody celebrate the Lord. Somebody celebrate the Lord. Somebody celebrate the Lord. Give me my symbol blessing. Kwa wale mtatuma 10% kwa simu ni sawa. Na kwa wale ambao mko nayo mlete, sio sadaka ya ibada, ni dhabihu ya mzazi. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. The 10% niletee, the remaining send it home.
Tume nyumbani.
Hallelujah. Na kama una mzazi, tafadhali you'll bring it to me. Na kama mama yako alioleka mahali na wewe, please usiitume. Okay, just bring it to me.
Ilete tu kwangu.
Hallelujah. Just bring it to me. Bring the 10% or you'll send it on phone in the name of Jesus.
Ileta 10%, leta ama utatuma kwa simu.
Thank you for those who are sending.
Asante kwa wale wanatuma.
You'll send it on phone.
Utatuma kwa simu.
And even as you do that, na ukitumia baba, and may the Lord do you well.
Hata unapofanya hivyo,
It is well.
ni vyema.
Na hata usipigie mzazi simu, wewe mtumie tu na unyamaze. Na akikupigia simu tumia hii hekima.
Tumia tu unyamaze.
It is well with you my son. God bless you. Akikupigia simu mwambie mama, baba, Mungu amenibariki nikaona Na mimi nikununulie chai hapa ukunywe, asijue ni ya nini hiyo. God bless you, God bless you, and may it be well with you in the name of Jesus. And Mama, may the Lord glorify your life. Be it well with you. Let it be well with you, my son, my daughter. Let it be well with you. God bless you. God bless you. It is well. Mama, uone uaminifu wa Mungu. Uone uaminifu wa Mungu. Uone Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya maisha haya. Natamka msamaha, rehema na wema na fadhili za Bwana. Mara tena natangaza majira ya utulivu, heri na furaha ya Bwana, hata kupitia kwa uzao wa tumbo la mama huyu. God bless you. Unapoenda nyumbani leo usiku, kabla ulale, kwa kitanda chako piga magoti, ufungue mdomo wako, utamke neno la baraka kwa maisha ya watoto wako, and it shall be well. God bless you.
Itakuwa sawa.
God bless you, my son. You are going for the interview. May see the Lord's faithfulness over your life. God bless you in the name of Jesus. Thank you, my daughter, and let it be well. The shell is broken. May you hatch out in Jesus' name. Thank you, my daughter. The shell is broken. My goodness. Come with your husband. Come with your husband. Let me bless you. Come here. Come here. Where are you? Where are you? Where is he?
Mume wake yuko wapi?
Where is he? Where is he?
Pastor George yuko wapi?
Where is he? Where is he?
Yuko wapi Pastor George?
It's okay. Come over here. Come over here. Don't kneel.
Njoo hapa.
Just come. Just come.
Mnaja.
Baba, katika jina la Yesu.
Jina la Yesu.
This woman is struggling with a health issue.
Anang'ang'ana na masuala ya afya.
Wewe ni mwaminifu.
Ni mwaminifu.
Naona picha iliibiwa ya harusi na ikaimbiwa wimbo wa machungu na ukuvumilia, na kwa sababu ya wimbo huu kuna magonjwa na udhaifu wa mwili katika nyumba hii.
Yes. Yes. Yes.
Nasimama sasa katika nafasi ya mzazi, nasimama sasa katika nafasi ya baba.
Yes. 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 Yes.
In the name of Jesus.
Jesus.
What do you mean by use of this proverb in the house of Israel, that wazazi walikula matunda mabichi, badala yake meno ya watoto ikawa ndio inakufa ganzi?
Nyumba Israeli. Yes.
Katika jina la Yesu, kwa mafuta ya Roho Mtakatifu, ninavunja nira za kishetani zinazotoka kwa minywa ya wazazi, vinywa za watu wa ukoo wasiooleka, wasio nawiri kwa ndoa, waliovumilia nyumba.
Kwa jina la Yesu. Yes. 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 Yes.
Baba, katika jina la Yesu, naharibu misingi ya haya magonjwa, nabadilisha ripoti ya daktari.
Kwa jina la Yesu. Misingi. Yes. Yes. Yes.
Baba, umepeana ufunuo, umepeana ufunuo.
Yes. Ufunuo.
Haribu sasa, haribu sasa kwa mapigo ya Yesu.
Yes. Haribu sasa. Yes.
Na bariki nyumba hii kwa mapigo ya Yesu, na bariki nyumba hii.
Yes. Mapigo ya Yesu. Yes.
Thank you, God. Thank you, Father.
Asante Baba.
Thank you for your love.
Asante kwa upendo wako.
Thank you for your mercy.
Asante kwa rehema zako.
Thank you for it is well.
Asante maana ni vyema.
May you receive the fruit of your marriage.
Pokea matunda ya ndoa yenu.
Receive the fruit of your marriage.
Pokea matunda ya ndoa yenu.
May you eat the bread of your marriage.
Kule mkate ya ndoa yenu.
Fulfillment.
Timilizo.
Fulfillment.
Timilizo.
The bread of your marriage.
Mkate ya ndoa yenu.
Goodness and mercy.
Rehema na fadhili.
The bread of your marriage right now.
Tete. Yebo.
I unleash the favor of God upon you right now.
Asilie kibali cha Mungu juu yako sasa.
As your father again, I say it is well.
Kama baba yako tena. Sema ni vyema.
Madhabahu yoyote yaliyokutamkia uovu yawe ya kiungu, mahali mlifanya kazi ya Mungu, tonight, tonight, I destroy its covenant.
Yes. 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 Leo, leo naharibu agano.
I destroy its curses.
Naharibu kazi yake.
I destroy its works.
Naharibu kazi yake.
Sadaka Zozote ambazo wameitanishwa nazo katika madhabahu ya watu wasiomcha Mungu, na ziharibu picha za harusi zilizochukuliwa na watu wasiomcha Mungu kuharibu ndoa hii.
Yes. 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 Ziharibu. Yes. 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 Yes.
Baba, katika jina la Yesu, ninazikosesha maana, ninaziharibu sasa.
Kwa jina la Yesu. Kosesha la. Haribu sasa.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Receive your freedom.
Pokea uhuru wako.
Receive your freedom.
Pokea uhuru wako.
Receive your freedom.
Pokea uhuru wako.
God, you are faithful.
Mungu wewe ni mwaminifu.
God, you are faithful. Thank you, God, for this life.
Asante Mungu
You are faithful for these young children.
Mwaminifu. Wao binti wadogo.
Pastors, come over here.
Wachungaji njoo hapa.
Pastors, come over here.
Wachungaji njoo.
See, this is a demonic attack
Ni uvamizi wa kimapepo Kwa mabinti wawili.
against these two girls. It is foundational.
Ni ya misingi.
They lose focus.
Wanapoteza mwelekeo.
They lose sense.
Wanapoteza mawazo.
And they become kama mazombi too. Yes. Because the yesterday is replicating itself.
Maana ya jana inajirejelea.
It has taken even the academic glory.
Sasa imechukua nuru ya
They are not making any relevance in school.
Shuleni.
For information, they are quitting.
Wanaondokea.
Tonight, whatever that is not the will of God, leave this house.
Leo hii, chochote ambacho si mapenzi ya Mungu, ya nyumba hii, ondoke nyumba hii.
Leave this house. Those evil noises that are speaking through those ears, leave this temple of God.
Sawa. Kama nasikia hai. Je, hekalu la Mungu.
I command you in the name of Jesus.
Amuru katika jina la Yesu.
Leave now. Leave.
Ondoke sasa.
Leave.
Ondoke sasa.
Leave this house.
Ondoke sasa.
Leave these children.
Ondoke watoto hawa.
Leave them out of this lives.
Acha watoto hawa. Toke katika watoto hawa.
Yes.
Ndio.
Whatever manner of conception by the parents, set them free now.
La aina ya wazazi. Weke huru sasa.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Leave them.
Achilie sasa.
Leave them.
Weke huru sasa.
I rebuke you in Jesus' name.
Nakukemea katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Nawekelea mikono kwa mikono hii, nawatilia mafuta kwa mafuta haya, naharibu nira za uchawi wa nyumbani, vitu vinavyofuata watoto wa watu vikiharibu, kuhangaisha na kutesa maisha yao.
Yes. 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 Bunira.
Baba, katika jina la Yesu, havitawaona hawa tena, na watenganisha navyo, na watenganisha navyo, na watenganisha navyo. I speak excellence over your heads now. Excellence such as the one on Daniel. I speak excellence over you now. Yes. Thank you, God. Receive your freedom. Where is their father?
Wapi baba yao?
Get me the anointing oil. Get me the anointing. It's okay. I'll give him a certain instruction. God bless you. God bless you.
Mungu awabariki. Mungu awabariki.
God, you are faithful.
Mungu ni mwaminifu.
Thank you for your servant.
Asante kwa mtumishi wako.
In Jesus' name.
Katika jina la Yesu.
She puts her hand in my hand.
Anaweka mkono wake katika mkono wangu.
She's sending a sacrifice to her father.
Amebeba dhabihu kwa baba yake.
I speak life to that sacrifice that she's sending to her father in the name of Jesus.
Nanena uzima kwa hii dhabihu ambaye anatuma kwa babake katika jina la Yesu.
Old man.
O Mungu wangu.
Baba, katika jina la Yesu, katika msingi wa neno lako, nasimama kwa ujasiri kinyume na uadui wa maboma, uadui wa familia. Naregeshea huyu mzee uhai wake. Twatangaza katika jina la Yesu, kwa majira yake atapumzika, na mtenga na roho ya wazimu ambayo inachukua kichwa chake sasa hivi katika jina la Yesu. The life of this old man is becoming too hot for the enemy to inhabit in the name of Jesus.
La Yesu. Yes. Yes.
Yes, the life that was leaving him, come back to him.
Yes. Yes.
Come back to him.
Yes.
Come back to him.
Mrejelee.
Come back to him in the name of Jesus.
Mrejelee. Jina la Yesu.
Abba Father, that in his old age he must speak the word of wisdom, knowledge, understanding and blessing to his children.
Baba Mungu, katika uzee wake lazima nene neno la hekima, maarifa na ufahamu na baraka kwa watoto wake katika jina la Yesu.
Leo katika jina la Yesu, vitu vinavyokula watoto kutokana na wazazi visimuone huyu pamoja na watoto wake pamoja na nyumba yake katika jina la Yesu.
Yes. Isimuone. Oh yes. Yes. Katika jina la Yesu.
Baba, atakapoikula sadaka hii katika jina la Yesu, heri, wema na fadhili za Bwana zikayafate maisha yako, maana haya tumeyatenda kwa njia ya imani.
Yes. Katika jina la Yesu. Yes. Yes. Yes.
Amen.
Amina.
Amen. God bless you.
Amina. Mungu akubariki.
God bless you.
Mungu akubariki.
God bless you.
Mungu akubariki.
Thank you for your servant.
Asante kwa mtumishi wako.
I speak life.
Nanena.
Uzima.
Yes, oh God.
Ndiye Mungu.
You are God and Father unto the fatherless.
Wewe ni Mungu na Baba na kwa wasio na baba.
Tonight, oh God, you have sent this gentleman, your servant, to me as a son by the grace.
Leo Baba, mtuma mtu huyu mtumishi wako kwangu kama mwana kwa neema.
I receive him.
Napokea e Mungu, na ahidi kila kipaji kizuri baba ambaye amenena juu ya mwanawe, maisha ya mwanawe, itakuwa vyema nawe, utaishi maisha marefu na itakuwa vyema nawe.
Oh God, I promise him every good gift. A father will speak upon the son, the life of his son. It shall be well with you. You will live a long life, and it shall be well with you. I say again, it is well with you.
Nasema tena, iko heri nawe.
And as you leave this altar right now, may God give you a sign that there is a distinction over you.
Unapoondoka kwenye madhabahu haya, wacha Mungu akupe ishara ya kwamba kuna utofauti kwako katika jina la Yesu.
In Jesus' name. God bless you.
Mungu akubariki.
God bless you.
Mungu akubariki.
God, you are God
Mungu unaitwa Mungu wewe mwenyewe,
by yourself. You cannot be helped.
huwezi saidiwa,
You are not appointed.
hukuchaguliwa
You are not brought into being by anyone.
kuja kwa mtu, kwa wewe Mungu, kwa Mungu.
You are God. Before the angel sang the first song,
Kabla malaika wimba wimbo wa kwanza, ulikuwa Mungu.
you are God. Before David said hallelujah, you are God.
Kabla Daudi aseme haleluya, kwa Mungu.
Before my spiritual father was born again,
Kabla babangu wa kiroho azaliwe, kwa Mungu.
you are God. When we are well and when we are going through turmoil, you are God.
Tukiwa sawa, tukipitia katika changamoto, bado wewe ni Mungu.
Oh God, you are God in our families.
E Mungu, wewe ni Mungu katika familia zetu.
When we are not able to answer the questions about our lives, you are God.
Tusipoweza kujibu maswali yanayoibuka maisha yenu mwetu, wewe ni Mungu.
Tonight, in the name of Jesus, I mention your name upon the face of this life.
Leo katika jina la Yesu nataja jina lako juu ya uso wa maisha haya.
I mention your name.
Nalitaja jina lako na ikajulikane kwa mbingu na dunia ya kwamba mtume wa Kristo aliweka mikono yake juu ya kichwa hiki na akataja Mungu, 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 Mungu,
Let it be known by the heavens and the earth that the apostle of Christ laid his hand upon this head and mentioned to God, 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 thou art God, God,
Mungu, Mungu,
God, God, God.
Mungu, Mungu.
I recapture the life of this young man.
Nateka maisha ya kijana huyu
Hiyo wazimu narudishia mwenyewe sasa katika jina la Yesu.
katika jina la Yesu.
I take authority over this life.
Yes. Yes.
I lay my hands on the Father as a point of contact.
Kila mikono kwa Baba kama mahali pa kukutania katika jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu, wewe hutupatia watoto kama ishara ya kwamba umebariki ndoa zetu.
Yes. Yes.
Wewe hutupatia watoto kama ishara that Lord, we have our inheritance kept in place even when we shall leave the earth.
Yes. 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 Yes.
God, wewe hutupatia watoto kama baraka.
Yes. Yes.
Maandiko yanasema baraka za Mungu zinatajirisha na wala haziambatani na machungu.
Yes. Yes. Yes.
Leo katika jina la Yesu, we claim the life of this boy back in him.
Katika jina la Yesu. Yes. Yes.
Come back.
Joe.
This gentleman has traveled miles all the way from Western to come and seek for your intervention.
Yes. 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 Kuja. Tafuta kuingilia kwako.
He has come.
Amekuja.
And Lord, I have ordained you over the face of this life.
Na Bwana, nimemtia wakfu juu ya uso wa maisha haya.
Take over now.
Chukua usukani.
Come back to life. Come back to life.
Rejea katika utimamu.
Little boy, come back to life.
Rejea katika uzima.
I recapture this destiny.
Yes.
I recapture this bearing.
Yes.
I recapture this destiny.
Yes.
This bearing.
Yes.
Come back to life.
Yes.
Come back to life.
To life.
In the name of Jesus.
The name of Jesus.
Yes.
Yes.
There is a rearrangement.
Yes.
In the realm of the spirit.
Yes.
There is a displacement reaction.
Yes.
Much is taking place.
Yes.
Moto unawaka.
Yes.
Unaharibu uchawi.
Unawaka.
Madhabahu ya waganga.
Yes.
Waadui wa familia.
Yes.
Yanaharibika.
Yes.
Yanatikika.
Yes.
Hayana amani.
Yes.
Maana Mungu amemwonea mtu huruma ndani mwa nyumba hii.
Yes. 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 Yes.
Urejesho sasa.
Yes.
Urejesho sasa.
Rejesho.
Urejesho.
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 Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
I see a sorrowful marriage. Oh my mercy.
Rehema.
He is sorry.
He's sorry.
Anaomba radhi.
Mercy.
Rehema.
Mercy now.
Rehema sasa.
Reorganize now.
Panga maisha sasa.
Reorganize.
Mpange sasa.
Reorganize.
Mpange upya.
Thank you, God.
Asante Mungu.
Thank you.
Asante.
Thank you.
Asante.
Receive your miracle.
Pokea muujiza wako.
For the Lord has done you well.
Mungu amekutenda wema.
Shalom.
Amani.
Peace be with you.
Amani iwe nawe.
I bless you, God.
Nakubariki Mungu.
I bless you, God.
Nakubariki Mungu.
Of Abraham, Isaac, and Jacob.
Abrahamu, Isaka na Yakobo.
Yes.
Ndio.
This is someone's daughter.
Huyu ni binti ya mtu.
Someone's child.
Mtoto wa mtu.
Lord, whatever that was taken away from you, I bring it back.
Bwana, chochote kilichochukuliwa kwake nakirejesha.
Let her smile.
Wacha akasmile.
Give her the confidence in life.
Mpe ujasiri maishani.
Let her smile.
Wacha apige tabasamu.
Oh God, nalipasua hili vazi.
E Mungu.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Na leo kama baba yako wa kiroho, nawekelea mkono katika uso wa maisha yako.
Yes.
Ikiwa nimesimama katika malango ya maisha yako na kutamka wema na fadhili za Bwana.
Yes. Fadhili za Bwana.
Wale malaika wa wivu na dhiki na uchungu wa maisha wanaokaa katika malango ya maisha yako kuamua ni nani ataingia, ni nani hataingia, ninawahamisha katika jina la Yesu na kufanyia agano la utukufu wa kiungu juu ya maisha yako.
Yes. Yes. Katika jina la Yesu. Yes.
May you go and experience the love of God, for the Lord is pleased with you.
Nenda. Ushuhudie upendo wa Mungu. Mungu amependezwa nawe.
Thank you, God.
Asante Mungu.
We bless you.
Tukubariki.
Father God, you have given me grace to be a father upon this young girl whose life is affected by the fact that the foundations are shaken.
Baba Mungu, umenipea neema kukuwa baba juu ya binti mdogo ambaye maisha yake imeathirika na kweli na misingi imetikiswa.
Fatherless. Not that he is dead.
Baba hana baba,
He is alive.
ako hai.
Mama is not willing to correct her life.
Mama ana uhiari kutengeneza maisha yake.
I receive her as my daughter.
Nampokea kama binti yangu leo.
Tonight, tamko lolote ambalo baba yako angekutamkia naliachilia juu ya maisha yako.
Juu ya maisha yako.
Nenda ukapenye, nenda ukasaidike, usipitwe na wakati, usiumizwe na mahangaiko ya maisha haya.
Yes. Yes. Yes.
May you be admirable. May you remain honorable and relevant before both God and man.
Kukatamanike. Yes. Yes.
And right from now on, I command a distinction.
Yes.
Peace be with you.
Amani iwe nawe.
Peace be with you.
Amani iwe nawe.
Thank you, God, for the life of this young one.
Asante Mungu. Huyu binti mdogo, wewe ni mwaminifu.
God, you are faithful. It is you, God, who glorifieth the children of men.
Wewe Mungu.
Here is a punctured life that is said to be beyond repair.
Yes.
Wewe Mungu, maandiko yanasema na Yesu ukatema mate katika mchanga, ukatengeneza tope na ukayarekebisha macho yake.
Wewe Mungu. Yes. Yes.
You who holdeth the spare part of the life of the children of men, I unleash you over this life.
Yes. Yes. Yes.
Organize it now. Shape her now.
Yes.
May God forgive you, my daughter.
Mungu akusamehe binti yangu.
Let it be well with you.
Acha ikawe sawa nawe.
I speak again upon the face of your life. Peace be with you.
Amani iwe nawe.
Shalom.
Amani.